Msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, ni kukaribisha sasa katika neno la Mungu jioni ya leo. Karibu sana, tuendelee na semina yetu, tuendelee na mafundisho yetu ambayo yanaendelea katika kipindi hiki. Kila mara ninapoanza kipindi hiki huwa ninasema ya kwamba ni mafundisho, ni semina. Kama unaitafuta semina, karibu kwenye kipindi hiki, utakuwa kiroho na utalifahamu neno la Mungu na utaishi maisha ya ushindi. Na sio maisha ya ushindi tu, utayafikia malengo yako. Kwa sababu tuko hapa kukuelekeza njia, kukuonyesha njia. Unawezaje kuishi maisha ya ushindi? Unawezaje kuyafikia malengo uliyoyatarajia? Unawezaje pia kumaliza safari yako vizuri, hata Mungu akasema karibu mwanangu, uweze kurithi ufalme wako ulioandaliwa na baba yako. Kwa hiyo tuko hapa kukuonyesha njia, na katika sehemu hii tunajifunza faida za kusamehe. Katika somo hili, kama ulikuwa pamoja nami katika somo lililopita, nilisema faida ya kwanza ya kusamehe, unakuwa huru. Unakuwa huru kabisa. Lakini nikasema faida ya pili, unakuwa na amani. Unakuwa na amani moyoni. Faida ya tatu nilisema ya kwamba unapendwa na Mungu pia na watu wanao kuzunguka. Na sasa tutaingia sehemu nyingine ili tujifunze leo neno la Mungu. Nikukaribisha sana wewe ambao ni mara yako ya kwanza pengine kuwa katika masomo yetu haya tunayoendelea nayo. Nikukaribishe sana uweze kuwa pamoja nami. Kila wakati wanasema kwamba chukua kalamu, uwe na daftari. Unajua kama ningekuwa nafanya mtihani, watu wengine kabisa wangepata 100, kwa sababu wapo ambao wamenunua Biblia, wamenunua madaftari na kalamu. Kinapoingia kipindi hiki kazi yao ni kuandika. Lakini kabla sijaendelea na somo la leo, napenda tuombe kwa ajili ya watu ambao wameniandikia message. Nina watu waliniandikia message ya Mama Ruka, anasema ubarikiwe sana, ubarikiwe sana baba. Na mimi nasema Mama Ruka, Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Hakika tujifunze kusamehe ili tuwe huru, ili tuwe na amani. Lakini pia kuna message inasema, Bwana Yesu asifiwe, naomba unisaidie maombi. Huyu hakuniandikia jina, lakini namba yake ni 0098. Basi nitaomba tunapofungua kipindi hiki, kwa sababu kuandika jina, lakini Mungu anafahamu ile nia ya moyo ya wako. Mungu wa mbingu na nchi. Kuna mwingine ananiandikia hapa, baba, mtoto wangu hajaruhusiwa kutoka hospitali, endelea kuniombea. Na mimi nasema Mungu akubariki, nitaomba ninapoanza masomo haya. Na mimi natamka kabisa kwamba ataruhusiwa kabisa na atatoka akiwa mzima. Lakini meza mchungaji, somo la leo limenigusa na limegusa wengi kwa somo la leo. Wengi watasamehe, wengi watasameheana na Mungu atawabariki sana. Mchungaji, endelea kutufundisha. Mama Ebeneza wa pale Mwinyi, asante Mama Ebeneza. Nilikuwa nimesahau kidogo meseji zako, nilikuwa sizioni. Mungu akubariki sana Mama Ebeneza pale Mwinyi. Lakini pia mwingine anasema endelea kutuombea baba. Ni kweli mimi nimeomba msamaha na nimemwomba mke wangu msamaha, na wakati wa kumuomba tulikuwa pamoja kwenye redio tukisikiliza mafundisho yako. Familia yetu imepata raha. Endelea kutufundisha somo hili, tuendelee kusameheana. Tumeona nguvu ya Mungu baada ya kusameheana, mchungaji, upendo umekuwa mkubwa. Asante sana, asante sana.
Mungu aendelee kuwabariki watumishi wa Mungu kabisa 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 kabisa. Mimi najua mkisameheana upendo unazidi, upendo unakuwa mkubwa, upendo unainuka, upendo utaongoza familia yenu. Naitwa Edward Joseph kutoka Ndala, Tabora. Baba mchungaji, Mungu akubariki na akulinde milele. Asante Joseph. Basi kwa message hizi na zingine nitasoma. Patrick Shija wa Kasomelo, nimeona message yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Katalina Michael unayesumbuliwa na uzazi, Mungu akubariki hapo Ndala. Uwe na imani, ona umepokea mtoto. Nenda hospitali kaangalie kama kuna tatizo lingine zaidi ya hilo, lakini kama ni nguvu za giza zishindwe katika jina la Yesu, kwa sababu hazikutengeneza mwili. Hata kama kuna magonjwa na yatamkia kushindwa katika jina la Yesu, upokee mtoto. Ona umepokea mtoto. Mungu wa mbingu na nchi akawabariki wasikilizaji wetu. Baba, katika jina la Yesu, tunaanza somo sasa. Tunajifunza faida za kusamehe. Tayari tumeshajifunza faida tatu. Tunaposamehe tunakuwa huru. Tunaposamehe tunakuwa na amani. Tunaposamehe Mungu anatuheshimu. Na leo tunapoendelea na somo hili, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba uwe pamoja nasi. Asante kwa sababu utatubariki na utatuinua. Kupitia jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Leo tunaendelea na sehemu ya 4. Unapomsamehe mtu, unapoachilia makosa yake, unapoyasahau makosa, nataka nikuambie unakuwa mtu uliyefunguka. Watu wengi, Mungu mwenyewe atakufungua kabisa. Utafunguka. Hata kama kuna magonjwa utapona. Nataka nikwambie, msamaha unaponya, unafungua magonjwa. Unaposoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, hakuna mtu atakaye kuogopa. Hakuna mtu ambaye atakuona na kukudharau. Mambo ya Nyakati wa Pili, tusome ile sura ya 7. Biblia inasema, tuanze na mstari wa kwanza. Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 200,000. Ndivyo mfalme na watu wote waliofanya wakifu nyumba ya Bwana.
Wakasimama makuhani sawasawa na malinzi yao, Walawi nao pamoja na vinanda vya Bwana walivyovifanya Daudi mfalme, ili kumshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hapo aliposifu Daudi kwa mikono yao, na makuhani wakapiga panda mbele yao, na Israeli wote wakasimama. Tena Sulemani akaitakasa behewa katikati iliyokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa kuwa hapo ndipo alipotoa sadaka za kuteketezwa na mafuta ya sadaka za zamani, kwa sababu ile madhabahu ya shaba aliyoifanya Sulemani haikutosha kuzipokea sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na mafuta. Basi wakati ule Sulemani akafanya sikukuu na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana, toka maingilio ya Hamath mpaka Kijito. Hata siku ile ya 8 wakaita kusanyiko la makini, kwa maana walishika kuitakasa madhabahu siku saba na siku saba na sikukuu siku saba. Ukisoma mstari ule wa 14 unasema, ikiwa watu wangu sasa walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nataka nikuambie kitu kimoja ambacho nimekiangalia hapa. Ukisoma historia ya eneo hili utaona ni kwamba Sulemani amekwisha kulijenga hekalu. Na wakati huu watu walikuwa wamechukiana sana. Sulemani alichukua muda mkubwa wa kumwomba Mungu na kuwapitisha watu mbele za Mungu, na aliyekuwa na shida na mwenzake alimsamehe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati sasa wa maombi moto ulishuka, na kwa sababu watu walikuwa wamesameheana kila mtu na mwenzake, Biblia inasema utukufu wa Bwana ukaifunika nyumba yote. Na Biblia inasema ulipoifunika ile nyumba yote, wana wa Israeli waliona furaha kubwa. Lakini chanzo ni nini? Wamesameheana. Ninachotaka kukufundisha ni nini? Ninataka kukuambia kwamba ikiwa utachukua hatua ya kumsamehe mtu aliyekukosea, faida utakayoipata, Mungu atasikia maombi yako. Biblia inasema Mungu atasikia kile unachokiomba. Kwa maneno mengine, kama hutamsamehe mtu, Mungu hawezi kusikia maombi yako. Ndio sababu ya lile neno kusema, Yesu akafundisha, msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Maana yake ni kwamba hatasikia maombi unayoyaomba. Unaweza ukawa huru kweli, unaweza ukawa na amani kweli, watu wanaweza wakawa kweli wanakuheshimu, lakini Mungu hatasikia maombi yako kama hujajifunza kuwasamehe wanaokukosea. Biblia inasema Bwana alimtokea Sulemani usiku akamwambia katika mstari ule wa 12, nimesikia uliyoyaomba. Kwa nini? Kwa sababu watu wamesameheana. Na Sulemani amesamehe. Kwa hiyo Ili Mungu asikie maombi yako, jifunze kusamehe kabisa. Mungu ili asikie maombi yako, jifunze kusamehe. Utapata majibu makubwa kutoka kwa Mungu. Utaisikia sauti ya Bwana ikisema na wewe. Utashangaa. Mungu atasikia maombi yako kwa njia tofauti na unavyoomba sasa hivi. Maana Biblia inasema iko wazi. Bwana alimtokea Selemani usiku, akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa sasa unapokaa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Hebu shika mstari huu wa maana sana. Mahali unapokaa, mahali unaposimama, mahali unapoishi, Mungu atajichagulia kuwa mahali pa kukaa. Utapata shida gani sasa? Kama Mungu mwenyewe atajichagulia nyumbani kwako pawe mahali pa kukaa, atakuchagua wewe awe mahali pa kukaa, atachagua familia yako iwe mahali pa kukaa. Hebu fikiri. Ndio maana mstari wa 14 unasema, watu wakinyenyekea, wakanitafuta uso, wakaacha njia zao mbaya. Njia mojawapo ambayo ni mbaya ni kutokusamehe. Ni mbaya sana. Unahitaji kuiacha. Usiwe mtu mwenye kufunga mafundo. Ni njia mbaya, ni njia mbaya. Mungu hatasikia maombi yako kabisa, hatasikia maombi, na utashangaa sana. Utakuwa unaomba hupokei, utakuwa unaomba kimya. Lakini ukijifunza kusamehe, Mungu atasikia maombi yako, na mahali unapokaa atajichagulia pawe mahali pake pa kukaa. Utapata shida gani? Na anasema sasa na macho yangu yatafumbuka, mstari ule wa 15, na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Mungu atasikia maombi yako. Mungu atapachagua mahali ambapo unaishi pawe mahali pa kukaa. Sijui kama unanisikia vizuri. Na Mungu wa mbingu na nchi aendelee kukubariki tu, kwa sababu mimi ninajua ya kwamba Mungu anatafuta watu wenye kusamehe makosa ya watu, ili Mungu afanye makao mahali pale, afanye mahali pa kuishi. Anasema, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuweko milele. Jina la Mungu lipate kuwepo katika familia yako milele, na macho yangu na moyo wangu uwepo mahali pale milele. Na mimi nataka kusema, jifunze kusamehe ili Mungu asikie maombi yako. Jifunze kusamehe. Hili ni jambo la nne. Tuingie jambo la tano. Faida ya tano.
Watu watakuja kuomba ushauri kwako. Ukijifunza kusamehe, watu wanaokuzunguka watakuja kuomba ushauri kwako. Nataka nikwambie utajipatia heshima kubwa. Utakuwa mtu mashuhuri kabisa. Watakuja kuomba ushauri kwako. Kila mtu atakukimbilia wewe. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Wafalme sura ile ya 3, wakati Sulemani ametawala, Wafalme wa kwanza sura ya 3, ukisoma utaona kwamba ukianza na mstari ule wa 3 unasema, Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi baba yake, ili kutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Unapoendelea kusoma utajifunza imefika wakati pakatokea shida. Pakatokea shida. Mwanamke mmoja akaenda kwa mfalme. Ukianza na mstari ule wa 16 nasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Hawa ni watu makahaba, wanatafuta mtu mwenye hekima, mtu ambaye hawezi kuwahesabia watu makosa. Ingekuwa leo wamekuja makahaba kwa mchungaji, pengine wangefukuzwa, wangeambiwa tokeni hapa, ondoeni hapa, makahaba nyinyi mnasumbua nini? Mmeshindwa kuokoka, mnakuja kuja hapa. Lakini Sulemani alikuwa amejifunza kuwasamehe watu wote, wenye shida na wasio na shida, wenye matatizo mbalimbali. Nimesema hivi, faida ya 5, watu watakuja kuomba ushauri kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu atakupa hekima. Watu watakuja kuomba ushauri kwako kwa sababu Mungu atakupa hekima kabisa. Hawa wanawake wawili hawa makahaba wakaenda kwa Sulemani. Walipofika kwa Sulemani, sikia, wakaanza kueleza. Wakasema hivi, bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa nyumba moja. Unasikia maneno hayo? Wamekwenda kutafuta ushauri kwa mtu ambaye hawahesabii watu makosa. Na mtu ambaye hamhesabia mtu makosa, Mungu huwa anampa hekima. Ni faida kubwa sana. Jifunze kuwasamehe watu makosa yao. Watu watakuja kuomba ushauri kwako kwa sababu Mungu atakupa hekima.
Akasema, mimi na mwanamke huyu tumekuja kwako baba. Sasa tunakaa nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Wanamweleza. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Sijui unanisikia vizuri? Wanataka ushauri. Na huyu mwanamke naye akazaa. Na sasa alipozaa hapakuwa tena na mtu mwingine, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja na sisi nyumbani humo isipokuwa ni sisi wawili tu. Mstari wa 18. Wanamweleza Sulemani amewasikiliza makahaba yaliyokuwa yamepanga nyumba moja yakazalishwa. Mimi anasoma Biblia nashindwa kuelewa. Sijui sasa watumishi wa Mungu tumepata wapi roho ya kutokuwasamehe wenye makosa. Tunawahukumu moja kwa moja. Sijui tumepata wapi hiyo roho. Nafikiri ni ya shetani. Watu wote watakuja kwako. Wapagani watakuja kwako. Waliokoka watakuja kwako. Ukijifunza kuachilia makosa ya watu, watu wote wenye dhambi na wasio na dhambi watakuja kwako ili kuomba ushauri, kwa sababu Mungu atakupa hekima. Biblia inaniambia na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Naona mama anavyojieleza, kahaba. Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni mpangu. Mimi mjakazi wako nilikuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Anasema nilipoamka asubuhi ninyonyeshe mtoto wangu, nikakuta amekufa. Mstari ule wa 21. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Wanaeleza wako mbele ya Sulemani, sio kama mfalme tu, mtu mwenye hekima, mtu ambaye hawezi kuwafukuza, hawezi kuwahesabia dhambi kwamba ni makahaba, tokeni hapa. Amewasamehe, amewasikiliza. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto huyu ni wangu, ndiye aliye hai, na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wako ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya Sulemani mfalme. 23. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai, na huyu anasema mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo, na huyu anasema sivyo. Mfalme akasema, nileteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, akamwambia yule aliyekuwa naye yule mtoto, mkate mtoto, mkate mtoto aliye hai vipande hivi viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, e mfalme, bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe, yani auawe, akatwe vipande viwili. Mmoja anasema, hapana mfalme, tusiue mtoto, mpe huyo, mpe kabisa, akae naye awe mtoto wake kuliko kuua. Mwingine anasema, hapana mfalme, tumkate. Ukijifunza kusamehe, Mungu atakupa hekima na watu wengi watakuja kwako kuomba ushauri. Hili ni jambo la tano, ni faida kubwa. Watu watakuja kuomba ushauri kwako mchana na usiku, kwa sababu Mungu atakupa hekima. Unaiona hekima ya Sulemani? Sulemani alijua ya kwamba huyu mtoto kama kweli mama yake yuko hapa, hatakubali afe, kwa sababu uchungu wa mwana anaujua mzazi. Hiyo ni hekima ya mtu aliye huru. Hiyo ni hekima ya mtu aliye na amani moyoni. Hiyo ni hekima ya mtu anayemtafuta Mungu. Akisema hapana mfalme, mpe tu, mpe, usiue, mpe, wala asikatwe kabisa. Yule mwingine akasema hapana, tukate, tumgawanye, tukose wote. Ukisoma haya maneno unajua hata kama kweli kwamba huyu hakuwa mtoto wake. Ndipo mfalme sasa akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamuogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu kwa haki. Unaona? Waliona hekima ya Mungu iko ndani yake, anahukumu watu kwa haki. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa Mungu amempa hekima. Mtu mwenye kusamehe makosa, Mungu huwa anampa hekima kabisa. Ngoja tusome na Wafalme hii ya kwanza sura ile ya 10. Kisoma sura ya 10 mstari wa 24. Wafalme wa kwanza sura ya 10 mstari wa 24. Nasema ulimwengu wote, sikia, ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani. Ulimwengu wote, maana yake mataifa yote yakamtafuta Sulemani na uso wake, ili wasikie hekima yake Mungu aliyoitia moyoni mwake. Pendwa unayenisikiliza, jifunze kuachilia makosa ya watu ili Mungu aweke hekima ndani yako. Mungu ataweka hekima. Watu wote watakuja kwako. Biblia inasema 25. Wakaleta kila mtu na zawadi yake, vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu, mavazi, silaha, manukato, farasi, hesabu yake mwaka kwa mwaka. Sulemani akawa maarufu. Watu watakuja kwako kuomba msaada, wataleta na zawadi, utapendwa na Mungu kupita kiasi. Sulemani alikuwa maarufu sana. Sulemani alikuwa maarufu mno. Ulimwengu wote ulikuja kwake. Kwa sababu gani? Mungu ameweka hekima ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaachilia makosa ya watu. Alikuwa hahesabu dhambi za watu. Nilikuwa nikisoma historia ya Sulemani, siku moja walimkosea kabisa watu. Akasimama akasema, pamoja na makosa ya wana wa Israeli nimewasamehe bure. Hiki ndicho Mungu anakitafuta. Huwezi kupata hekima usipojifunza kuwasamehe watu makosa yao. Huwezi kupata hekima. Utaitoa wapi? Si utakuwa mtu mwenye kunungunika tu kila wakati. Utakuwa mtu mwenye kunungunika tu kila kunapoitwa leo. Mungu hatasikia maombi yako. Mungu hatakupa hekima usipokuwa mtu mwenye kuachilia makosa ya watu. Hili somo lina faida kubwa sana na utayafikia malengo yako. Ona Sulemani. Ngoja turudi pale. Mstari wa 25 unasema hivi: wakaleta kila mtu zawadi yake, vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu, mavazi, silaha, manukato. Huyu mtu akawa tajiri sana kwa hekima yake aliyoiweka Mungu ndani yake. Biblia inasema Sulemani akakusanya magari na wapandao farasi, naye alikuwa na gari na magari 800,000 na wapandao farasi 12,000 aliyowaweka katika miji ya magari pamoja na mfalme huko Yerusalemu. Huyo hakuwa mtu mdogo huyu. Biblia inasema mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu kuwa kama mawe, na mielezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyo sefari, kwa kuwa ni mingi. Ina maana Sulemani akawa tajiri sana. Kwa nini? Kwa sababu alijifunza kuwaachilia watu makosa yao. Mungu akaweka hekima ndani yake. Mungu ataweka hekima ndani yako na watu wengi watakuja kuomba ushauri kwako. Itakuwa faida kubwa. Ngoja tusome kifungu kingine. Tusome sura ya 4 Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 4. Ukisoma ule mstari wa 30 unasema hivi: hekima ya Sulemani ikapita hekima ya watu wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Efasi Mwefraisi na Mhelmani na Kalkoli na Darida wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyomzunguka. Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Na mwana mtu huyu alijifunza kuachilia makosa ya watu. Mungu wa mbingu na nchi akaweka hekima ndani yake.
Akaweka hekima ndani yake. Hekima ya Sulemani, Biblia inasema ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Jifunze kuachilia makosa ya watu. Jifunze kuachilia makosa ya watu. Jifunze kuachilia makosa ya watu, ili Mungu aweke hekima ndani yako na watu wengi watakuja kuomba ushauri kwako. Jambo lingine, Mungu atakutia nguvu. Mungu atakutia nguvu na maisha yako yatadumu. Mungu atakutia nguvu. Mungu atakutia nguvu. Hili ni jambo la sita. Mungu atakutia nguvu na maisha yako kuwa marefu. Hii ni iko wazi sana. Unajua watu wengi wanakufa kwa sababu wameweka mafundo mengi ndani. Wameweka mambo mengi kwenye kifua. Wameweka mambo ya watu. Usiweke mambo ya watu kwenye kifua chako. Utakuwa na maisha mafupi. Jifunze kuachilia makosa ya watu ili Mungu akutie nguvu na maisha yako kuwa marefu. Tunasoma katika kitabu cha Injili ya Luka. Ukisoma Injili ya Luka mstari ule ukianza, kuna mistari mingi. Tusome kuanzia na mstari ule hapa tuna mstari tuanzie wa 29. Yesu akiwa amekaribia kufa, wamempeleka mahali paitwapo fuvu la kichwa. Wamemfikisha pale. Biblia inasema, na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Biblia inasema wakagawa mavazi yake wakayapigia kura. Watu wakasimama wakitazama wale wakuu nao waliokuwa wakimfanyia mzaha, wakisema, aliokoa wengine, sajiokoe mwenyewe kama ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na wale maaskari nao wakamfanyia dhihaka, wakamwendea na kumletea dhiki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, sijiokoe utoke pale mtini. Na juu ya pale msalabani pake paliandikwa, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Ukisoma historia hii, ilipofika yapata saa 6, kukawa giza kuu la nchi yote hata saa 9. Jua likapungua nuru yake, Pazia la hekalu likapasuka. Yesu akalia kwa sauti kwa akisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida mmoja alipoona yaliyotukia, akamtukuza Mungu, akasema, hakika yake huyu alikuwa mtu mwenye haki. Na makutano wote waliokuwa wamekutanika kutazama mambo walipoyaona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga piga kifua. Biblia inaniambia Yesu akawa amekata roho. Biblia inasema Yesu alipotamka tu neno la msamaha, aliposema Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, nguvu ya Mungu ilishuka pale pale. Kabla hajasema, huwezi kuona kitu kinachotendeka. Kama unanifuatilia vizuri, wakati Yesu hajatamka neno la msamaha, hakuna kilichoendelea. Lakini alipotamka tu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walite. Alipoachilia msamaha, Mungu akashuka pale pale, akamtia nguvu. Alafu akasema na maneno ya baraka, sasa roho yangu naiweka mikononi mwako. Hiki ndicho kilichompa Yesu afufuke. Hakuna kitu kingine kilichompa nguvu Yesu kufufuka, ni kuachilia msamaha. Kama hujaachilia msamaha, nataka nikuambie kabisa, nataka nikuambie Mungu hatakutia nguvu. Ukiachilia msamaha, Mungu atakutia nguvu na maisha yako yatakuwa marefu tu. Achilia msamaha ili Mungu akutie nguvu, ili Mungu akuweke huru, ili Mungu akuinue, ili Mungu akutegemeze. Yesu, ukisoma sura inayofuata, siku ya kwanza ya juma, wanawake wanaenda kaburini, wameweka manukato tayari, wakakuta lile jiwe limeviringishwa, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka pale. Mathayo anasema wakaingia, hawakuona mwili wa Bwana wetu Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, wakatokewa na watu wawili wamevaa mavazi ya kumetameta. Nao walipokuwa wakiingiwa na hofu, wakaambiwa kwamba hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyoyasema alipokuwa Galilaya. Alisema imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na siku ya tatu kufufuka. Lakini Yesu kilichompa nguvu ni kuachilia msamaha kwa watu waliokuwa wanamuua. Hivi hebu jifunze, umewekwa msalabani, watu wanakupiga, watu wanakunyanyasa, halafu unasema Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli?
Watu hawakujua, walijua kwa sababu walikuwa wanapambana kinguvu ya kibinadamu. Yesu hakuangalia makosa yao, Yesu hakuangalia dhambi zao, Yesu hakuangalia hasira zao. Akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Alipolitamka neno hili tu, Yesu Mungu akaachilia nguvu, jua likatiwa giza. Na hii ndiyo sababu alimfuata siku ya kwanza ya juma, akamtoa katika mauti, akamtoa mle kaburini, akatoa lile jiwe likawekwa mbali. Mimi najua ukiachilia msamaha, Mungu ataondoa matatizo, ataondoa magonjwa, ataondoa hayo yanayokuzunguka, ataondoa hayo mateso, ataondoa hizo shida, ataondoa huo usumbufu. Halafu wewe atakupa nguvu ya kusimama na Mungu atakupa maisha marefu. Achilia makosa ya watu waliokukosea. Unajua hata pale msalabani kuna mmoja alisema, Baba, nikumbuke mimi ni mwenye dhambi, natubu, naachilia. Yesu akasema, kuanzia sasa utakuwa pamoja na mimi peponi. Yesu anaangalia sana moyo wa mtu anayeachilia makosa. Mungu huwa anamtia nguvu na anayafanya maisha yake kuwa marefu. Yesu anaishi mpaka sasa, na mimi nitakufa, nitaishi milele, na wewe utakufa, utaishi milele. Lakini swali, unaachilia makosa ya watu? Mpaka sasa mahali tulipofika, nimekufundisha haya mambo sita. Jambo la kwanza, faida ya kwanza nimesema, unapoachilia makosa ya watu unakuwa huru. Jambo la pili nilisema unakuwa na amani. Jambo lingine nimesema unaheshimiwa na Mungu, pia unapendwa na watu. Jambo la nne nimesema Mungu atasikia maombi yako. Jambo la tano, Mungu atakupa hekima. Na jambo la sita, Mungu atakutia nguvu na kuyafanya maisha yako kuwa marefu.